Hatujawahi kuona mwingine ila ni wewe pekee. Mbele yako Bwana umeona ni familia zimesimama mbele zako, kila mmoja mahali pake na watoto wake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni siku nyingine ya pekee ambayo Bwana unatukirimia, hatujawahi kuwa nayo, lakini umetupatia. Na kwa sababu ni mwaka mwingine, sisi tunakiri kiroho, huu ni msimu mpya, ni majira mapya unayotupatia. Kwa sababu ni majira mapya, nasi tunakuja mbele zako kwa majira haya, ili ya kwamba Mungu wetu wa mbinguni uweze kutuhudumia katika jina la Yesu. Tunaomba rehema na toba mbele zako Bwana. Hebu nenda mbele za Bwana pale ulipo na familia yako, mwambie Bwana kurehemu wewe na nyumba yako. Umeishi duniani, yako makosa mengi yaliyotendeka. Hebu ukiwa kwenye familia yako, umeunganika pamoja na familia yako, pengine mmeshikana mikono, mnaweza mkamwambia Bwana maombi ya toba. Nenda mbele za Bwana kwa moyo wa toba. Toba inaondoa hasira ya Mungu juu ya maisha yako. Toba inaondoa hasira ya Mungu juu ya maisha yako. Toba inawezesha bubujiko la Roho Mtakatifu kwenye moyo na familia yako. Toba inakuinua, unaketishwa mahali Mungu alipo, ndipo utakuwepo. Biblia inasema, anasema yeye ni mtakatifu, anakaa mahali patakatifu pa juu sana, lakini anakaa na roho iliyopondeka na kutubu. Nenda mbele za Bwana kwa moyo wa toba, aziungamaye dhambi zake, Biblia inasema ataondolewa dhambi zake na kusafishwa na kila aina ya udhalimu katika jina la Yesu. Ni hitaji letu la kwanza mbele za Bwana, tupate kibali katika jina la Yesu. Nenda kwa moyo wa toba, mwambie Bwana kurehemu wewe na nyumba yako, mwambie Bwana kwa ajili yako baba, mwambie Bwana kwa ajili yako mama, mwambie kwa ajili ya watoto wako.